Mlango ule wa 4 mstari ule wa 23 anasema, linda moyo wako kuliko nini? Kuliko yote uya lindayo, maana ndiko zitokako nini? Chemichemi za uzima. Yaani mwimba mwenye misemo hii ya Mithali anajua kwamba moyo usipolindwa unakuja kuharibiwa na kitu kinaitwa stress. Niliwahi kufundisha hapa, wale ambao memory card zao ziko sawa kichwani, nilifundisha kwamba moyo wa binadamu umesetiwa kama kompyuta, kama laptop. Na mnajua adui wa kompyuta ni nini? Ni virus. Kwa hiyo aliyeseti kompyuta hakuwa na mpango kwamba kutakuwa na virus. Kompyuta ziliwekwa ziwe salama bila shida. Lakini pamoja na hayo kuna kitu kikatokea ambacho kinaitwa virus, ambacho wale mnaofuatilia mambo ya kompyuta kilianzishwa na hao hao ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni ya kompyuta. Walipofukuzwa wakasema sisi tutakula nini na tuna elimu kichwani. Wakakaa wakatengeneza virus, wakamtumia virus mwenye kampuni ya kompyuta. Kompyuta zikaanza kuathiriwa na virus. Alafu akampigia simu, kompyuta zinaendeleaje? Akasema siku hizi ni nzito kufunguka, sijui ni nini. Wakasema kuna wadudu. Sasa wadudu wanaitwa nini? Virus. Wametokanaje? Hawawezi kusema ni sisi tumetengeneza. Wakamwambia tu wapo, ila usijali, sisi tuko na antivirus. Kwa virus wakatuma bure antivirus, wakauzia. Paka leo mlio na kompyuta una update mara ngapi kwa mwaka? Lazima kila mwaka u update, si ndio? Uweke virus. Maana unaponunua antivirus unawajazia hela wale waliotengeneza. Kwa hiyo kazi ya virus ni kuharibu mafaili. Kwa hiyo na moyo wa binadamu, nilikwambia ndani ya moyo wa binadamu huko zitokako chemichemi kuna virus. Amen. Kwa hiyo moyo wa binadamu umesetiwa kama kompyuta. Kule ndani kuna mafaili. Kuna faili la ibada, kuna faili la maombi, kuna faili la kusamehe, kuna faili la kuomba msamaha, kuna faili la upendo, kuna faili la huruma, kuna faili, mafaili yako mbalimbali. Mwanadamu kama kusingekuwa na virus wanaotafuna hayo mafaili, tulikuwa watu wema sana. Siku moja nilikamatwa na trafiki. Nilikuwa nakimbia mahali ili niwahi ibada. Sasa sisi kwetu kule wana zile kamera wanajificha sehemu za spidi 50 unaenda. Sasa wewe unawaza ibada uko spidi 80. Kwa hiyo akanisimamisha. Sasa kumbe ni wewe pastor, tumekukamata. Nikasema kwa kweli, hata kabla kwenye niambia kosa nalifahamu. Akasema kosa gani? Spidi. Sasa kumbe unajua. Kwa hiyo tukufanye nini? Nikasema ndani ya moyo wako kuna mafaili mawili makubwa. Kuna moja limetunza ukatili, kutokuwa na huruma, nini limetunza, liko humo. Kuna lingine limetunza huruma, msamaha, ni nini. Kwa hiyo nikamwambia ni maamuzi yako, unafungua lipi katika haya mawili? Maana yote ni ya kwako. Na yote utakuwa umetenda haki, kwa sababu nimezidi kweli. Kwa hiyo sibishani, nasubiri unafyatua moyo upi? Wenye faili la ukatili na nini, au faili la huruma na nini? Fungua, niko tayari. Akasema unaona matatizo yako, umeanza kunihubiria, nenda. Nikasema umeshafungua la huruma tayari. Kwa hiyo ndani ya moyo wa binadamu kuna hayo mafaili, lakini kuna virus wanaotafuna hayo mafaili. Kwa hiyo moja ya virus ambaye tutamzungumza wiki hii, yani kuanzia Monday kesho, virus anayeitwa stress, anayeitwa msongo wa mawazo.
anayeitwa mrundikano wa mawazo, yani stress, ndiye virus anayetafuna mafaili mengi ambayo yako ndani ya mioyo ya watu, ambayo Mungu aliyaweka yaweze kumsaidia kuishi vizuri na wenzake. Kwa hiyo familia nyingi zinateseka kwa sababu stress zimetafuna mafaili mpaka mtu anaishi mule ndani hayuko na amani. Kwa hiyo ndio maana tunapofundisha habari ya kuepusha msongo wa mawazo, usifikirie tu kwamba pastor anataka kunisaidia mimi nikae sawa. No, sio tu wewe ukae sawa. Kwa sababu tukiishi na wewe ambaye huna stress, utatupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu moja ya kero, uzito wa familia, kuishi na mtu mwenye stress ambaye wakati wote anatumia neno mi sijali, mi siogopi, I don't care. Hawa watu ni watu hatari sana. Amen. Muulize jirani yako, umelitumia hilo neno kwa wiki hii? I don't care, sijali, usinisumbue, usinitishe, sipangwingwi, si nini, bing, bing, bing. Yaani watu wa namna hii ni watu hatari. Kukaa naye kwenye familia ni shida. Na ndio maana mnaona mafamilia mengi watu wana separate, watu wana divorce, watu wanakosa amani. Sio kwa sababu ya kitu kingine, ni stress. Kwa sababu kazi ya stress ni moja, ni kuondoa utulivu wa akili. Na ukiondoa utulivu wa akili itakufanya ufanye maamuzi sio sahihi. Ndio maana ngoja nikwambie, ukiona kichwa chako kiko na stress, usiandike message, usiongee na mtu. Hapa ndo nakuwa kinyume kidogo na wana falsafa na wana saikolojia. Wana saikolojia wanasema ukiwa na stress sema maneno mengi, sema asema unatoa sumu, lakini hiyo sumu inaenda wapi? Nakubaliana nao, sumu natoa, na ikitoka inaenda wapi? Umewahi kujiuliza? Umewahi kujiuliza kuna kipindi unaongea maneno mabaya alafu akili inatulia, unatamani uende kufuta, lakini yalishatoka. Unaandika message mbaya alafu akili inatulia, unasema ningekuwa sijana nini ningefuta, lakini ulituma, mtandao umepokea, umesend, na kule ulikosend imedeliver. Umewahi kuandika message mbaya mpaka unatamani upande kwenye minara? Mnaifahamu minara hiyo ya simu ya Airtel, sijui Safaricom? Unatamani upande ukaende kwenye yale ukachungulie message yako, kama haijakuwa delivered uchukue, lakini imeenda na uliandika ukiwa kwenye stress. Ndio maana wako mabinti wamemaliza, yani anapata mchumba huyu anaachwa, anapata mchumba huyu anaachwa, anasema mchungaji niombee, nina mikosi, nina rana. Hauna rana, kichwa chako kina stress. Wewe mwenzako umempigia simu mara mbili mara tatu hajapokea, hujui hata yuko wapi, hujui hata anafanya nini, hujui simu ameiacha wapi. Unaanza kutuma mameseji, najua upokei kwa kuwa uko na maraya wako, uko sijui na nini. Kuanzia leo unikome, uniache mimi na wewe basi, mimi sitaki kuolewa na sitaki stress mtoto wa watu, mimi sijui nini. Unatuma mimeseji mfululizo tu, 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 tu. Alafu baadaye unapigiwa simu na umemwambia nimedelete na namba yako na nimekublock. Alafu baadaye unapewa taarifa na rafiki yako, anakwambia pole. Anasema nini? Anasema si yule fiancé wako amefanya nini? Hujapata taarifa kwamba amefiwa? Amefiwa? Sema yeye. Na hata wakati wanaenda kwa msiba gari ikapata shida na simu zao zote zikachukuliwa. Umetuma hiyo yote message. Anakuja kupata simu, message zako zinaingia twi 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 twi, sitaki nini, sitaki kuanzia leo malaya, sijui na nini.
Na yeye anajiuliza, nimemkosea nini mpaka kuniita malaya? Amejua nimepata matatizo gani? Alafu sijui Waafrika tuna shida gani, si Waafrika. Wenzetu wazungu akimtafuta mwenzake akamkosa, anamtumia message, nilikutafuta, ukipata muda nitafute. Sisi hiyo kitu hatuna. Hatuna kabisa. Yaani ukipiga hajapokea. Tena nitaka kusema sana sana, ngoja niachane nayo nisije kukosa chai ya mchana. Na kwa sababu nitaka kusema wamama, sasa hiyo niachane nayo. Kwa sababu nilichotaka kusema ambacho sitasema kwamba wamama wana shida fulani, ingawa sio wa kanisa hili. Wamama wana shida kweli. Akikutafuta akakukosa, jiandae sentensi 100 kujieleza. Mnajitengenezea stress ambazo hata hazina maana. Amen. Yeye sasa mtafute kama utampata. Akiweka simu kwa room, yeye yuko nje anaotea jua, yuko jikoni, yuko wapi, utapiga mpaka utaita majirani. Wamwambie akachukue simu. Yeye hana shida. Hata kizikuta misikolo 100. Oh, ulinitafuta. Oh, oh. Kirahisi tu. Yeye apige 3 zisipokelewe. Stress. Kwa hiyo mwisho unatuma mameseji ya ajabu bila kujua mwenzako yuko kwenye mazingira gani. Bila kujua. Sisi wakati wote tuko kwenye masemina. Kuna sehemu zingine tunafundisha asubuhi, tunafundisha jioni. Kuna wakati unakaa na mtu hapo unamfanyia counseling. Simu inapigwa kwa sababu hakuna mtu anapenda unamfanyia counseling, mazungumzo yamenoga, eti unapokea simu. Anaona kama umemdharau. Kwa hiyo unaiacha kwamba nimalizane na huyu. Huyu anayepiga sasa. Hujapokea message itakayokuja. Wachungaji, mnachagua wenye hela ndio mnapokea simu zao. Sisi masikini hamupokei. Sasa unamuuliza, hivi zile simu za wenye hela zinaanza na kodi namba ngapi? Kwa sababu mimi sina namba yako. Mimi najueje aliyepiga ni tajiri na aliyepiga ni masikini? Najuaje? Stress. Unamshambulia mchungaji, unamshambulia, anakuja kukupigia kwamba nilikuwa kwenye semina ndo natoka. Hey, baba, kumbe. Sasa unaanza, unafanyaje? Umeshatukana matusi yote. Stress. Stress ni mbaya. Zimekufanya kuna wakati umemjibu mwenzako ndani ya familia majibu ambayo kwa kweli hayako sawa. Hujui mwenzio amepitia mambo gani, hujui mwenzio alikokutana na vitu gani, hujui kitu gani kinatembea kwenye kichwa chake. Unamwangushia maneno magumu magumu, mazito mazito. Unafika chumbani una hema, nimemwambia, mimi nimempa vipande vyake, mimi sifichagi, mimi namnyoshea. Baadaye anakuja kukuambia kilichotokea. Unatamani uchukue mfuto, mnafahamu mfuto, ukafute yale maneno kwenye kichwa chake. Na bahati mbaya sana mwanadamu, ukiongea maneno matamu matamu hayakai muda. Ongea mabaya mwaka. Yaani ukiongea maneno mazuri matamu yana expire haraka. Lakini ongea maneno mazito yatakaa mwaka, miaka miwili. Be careful. Unapoishi kwenye familia, najua sisemi kwamba hauwezi kupitia stress. Wewe ni mwanadamu. Kuna wakati watavuruga kichwa chako. Kuna wakati watakukoroga. Lakini ukikorogeka ufanyeje? Ndio mambo ambayo tunataka tujifunze. Kwa sababu dunia ndio hii tuliyopewa. Ingawa kwenye mitandao juzi wanasema ni Wajapani ni watu gani? Wanasema wanataka kutengeneza chombo tuwe tunafanya tours huko, yani iwe sasa ni safari za kawaida tu kama unavyopanda hiyo SGR si nini ya kutoka Nairobi kwenda Mombasa. Kwa hiyo kutakuwepo na hiyo sasa ya kwenda kwenye sayari nyingine. Yani mnakata tiketi tu, mnakaa kituoni, wengine wanashuka, wengine sasa msije mkasema wameenda mbinguni. Lakini hizo ni maneno wanatuambia. Kuna mnakumbuka mwaka ule miaka mingapi imepita, walisema wamegundua kuna sayari ambayo, mmeelewa neno sayari? Yani ambako ina uhai. Binadamu wanaweza kufanya nini? Kuishi. Wamegundua ina maji, Inaweza kuwa na nini. Kwa hiyo kuna watu wanasema tupunguze population iliyopo duniani, wengine tukate waende kwenye hiyo sayari. Lakini walitukatisha tamaa. Wanatuambia chombo ili kifike kule ni miaka 300. Sasa si ni kama mtu anakuambia nataka nikupe bilioni 2 ujaze kikombe cha machozi ya siafu. Uwafinye siafu mpaka walie wajaze kikombe. Ni mwaka gani? Si ni kama wamekataa. Sasa kusema miaka 300 ndio kitu gani? Si ni kwamba haiwezekani. Kwa sababu wewe unakadiri utaishi miaka mingapi? Yaani kufikisha 100 ni neema. Alafu anasema 300. Hata huyu atakayekuwa anaongoza hicho chombo juu duniani, si atakuwa alishakufa zamani. Si chombo kitafika kule na bones. Kitafika na mifupa. Kwa hiyo dunia tulionayo ni hii. Na kama ni hii, na usipojua kuishi na watu kwenye dunia hii, watakukatisha tamaa. Watakuvunja moyo. Kwa taarifa yako, stress, kwa nini tunazizungumzia na tunaziandalia mpaka masomo? Kwa sababu stress zingekuwa zinakaa tu kichwani zinaenda, haina shida. Bahati mbaya zinazaa vitu, zinazaa magonjwa. Waulize madaktari wengi, tuna madokta hapa ambao wana, yes, rafiki yangu yuko pale. Muulize, atakwambia magonjwa mengi yanazalishwa na nini? Na stress. Muulize, si yuko hapo, ameenda shule. Mtu mmoja aliniambia, Mgogo, kuna vitu naongea, huu unafanya research. Nikamwambia mimi ni msomi. Usifikiri ni mhubiri mbumbumbu. Nimetafuna makaratasi. Amen. Kwa hiyo ninapoongea ukiona mpaka dokta naitikia, manake niko sawa. Ndio maana kuna magonjwa yanaitwa ulcers, vile vidonda vya tumbo. Kinachosababisha sana ni nini? Msongo. Kuna watu wengine wanasumbuliwa na vichwa. Unajua moyo umepewa mapigo ya nani kulingana na mishipa yako na nini yako. Kitu kikiingia kinatibua mzunguko, si ndio dokta? Kikitibua mzunguko kina press damu tofauti na mpangilio. Ndio unasikia mtu anasema kichwa kinauma, sijui kuna wengine ambao mnasemaga mishipa imepasuka sijui kwenye kichwa sijui nini. Vinavyosababisha nini? Msongo. Ndio maana kuna vitu kienda kwa dokta atakuuliza una mawazo gani? Atakuuliza kitu gani? Ndio maana hawa jamaa wana vimaswali vingine vya mauzi. Unaweza ukampiga kofi, lakini kuna kitu anachokitafuta. Anatafuta kinacho press kule ndani mpaka mapigo ya moyo yamebadilika. Ndio maana kuna watu tunawaombea hapa, unasema niombee kichwa, niombee sijui kitu gani. Vingine vihitaji maombi, vinahitaji mafundisho haya. Haya mafundisho ni uponyaji ambao unaponya spiritually na physically. Unanielewa kitu ninachosema? Haya mafundisho mlipaswa kulipia. Mwangalie jirani yako, mwambie ukienda kwa kansela unaenda bure. Ziko ofisi za makansela pale, si ndio dokta? Kuna maofisi ya makansela. Mpaka wakati mwingine dokta anaweza kukuambia muone kansela. Anajua tu wewe matatizo yako ni mental problem, mnasemaje? Yes. Wanasema kamuone kansela akusaidie. Sasa kansela mnaenda bure. Alafu mi wiki yote hii na deliver material haya ya kusaidia kichwa chako free. Si nipigie makofi. Alafu haya ambayo ni free watu hawaji. Wanataka ya kulipia. Ambayo wakati mwingine unaenda kwa kansela, yeye mwenyewe kansela anahitaji kanseli. Amen. Kwa sababu tukikufundisha haya kuanzia kesho nitakwambia vitu hivyo, vikikaa kwenye akili yako tutakuwa tumekuandaa kisaikolojia. Huwezi ukawa affected na vitu vya hovyo, kwa sababu tajua nikiwa affected sio tu kwamba nimekuwa affected tu mimi, lakini na afya yangu nimeiweka kwenye danger zone. Unanisikia? Kuna watu hapa mnasumbuka vidonda vya tumbo, sijui kichwa kinauma mara kwa mara, sijui vitu gani, ni ma stress yamekujaa. Na ma stress yenyewe unaweza kuya overcome, lakini utayashindaje? Lazima tukupe mbinu ya kuishi na hawa viumbe.
Mwangalie jirani yako, mwambie usije ukawa ndio kiwanda cha stress zangu. Nataka nifunge kiwanda hicho. Kwa sababu nilikwambia kipindi kile wakati nafundisha hapa, nilikwambia kibarua kigumu ulicho nacho ni cha kuishi na kiumbe kinaitwa nani? Binadamu. Nilikwambia mwanadamu ndio kiumbe pekee complicated kukaa nacho. Kuishi na binadamu sio kitu rahisi. Muulize Ruto, ili akae na viumbe hivi vinyoke, viongozeke, vilipe kodi, vifanye nini? Ruto kabla hajawa rais mwili haukuwa ule. Baada ya kuwa rais unamwonaje? Amenenepa. Uhuru baada ya kusitafu amekuwaje? Ndio inakuonyesha kitu gani? Yaani wamepishana. Uhuru kaongezeka, Ruto ni kwa sababu ya huyo jirani yako. Sio mwingine, ni huyo jirani yako kukaa naye. Ndio maana Ruto ameagiza magari ya tear gas yamunyoshe huyo jirani yako. Ameagiza pistol, rungu, vitu gani, wamejenga petro nini, police station, sijui prison, sijui vitu gani, vyote hivyo, gharama zote kwa ajili ya jirani yako. Mwangalie jirani yako, mwambie unaifilisi nchi. Kwa sababu vyote hivyo wamefanya kwa ajili yake. Alafu wewe unaishi na huyo jirani yako, huna gari ya tear gas, huna pistol, huna bunduki, huna police station kwenye nyumba yako, huna prison kwenye nyumba yako. Sasa kikusumbua unampeleka wapi? Unampiga tear gas? Unayo. Ndio maana niwaambia kwenye semina ya ndoa, ukikaa na mwenzako kwenye ndoa kutoka Januari mpaka Disemba, celebrate. Celebrate, tafuta keki, kata. Useme najirisha mwenyewe kwa kuishi na kiumbe hiki. Stress. Kwa hiyo stress zimetufanya watu wengine, kwa sababu nimekwambia zinasababisha vitu vingi. Kwanza, inaondoa utulivu wa akili yako kufikiri, kitu ambacho kinakufanya ufanye maamuzi ambayo sio sahihi. Mpaka leo dokta, kuna watu wanajinyonga. Ni kitu gani kinasababisha? Stress. Kuna watu wanakunywa sumu. Stress. Kuna watu mpaka wengine mpaka anakuwa stress mpaka mimba zinapata tabu ndani. Hebu niambie, mama ni mjamzito amejaa stress, atazaa kitoto gani? Na madokta wanasema kuna connection kati ya mtoto na mama. Ndio maana angalia wamama waulize wote waliowaza kutoa mimba alafu ikakataa, alafu katoto kakazaliwa, ona kanavyomchukia mama yake. Unajiuliza huyu we mama alikaa tumbo, unakuta tu hana moyo wa kupenda. Kuna connection gani mimi sijui. Unasikia? Kuna mpaka wa baba wengine wamekataliwa na watoto wao, kisa alimshawishi mke wake atoe mimba, mama akakataa, akazaa. Unakuta kitoto kimezaliwa akimtaki baba kabisa. Mimi sijajua connection inatoka wapi. Vitu vingine vina connection kama miayo. Mnafahamu miayo? Miayo ile. Nyie mnahitaji huko. Ehe. Hivi ile kitu, unajua ile kitu dokta, mimi mpaka sasa bado sijaielewa. Inatokanaje? Yaani kwamba mama Pastor Ruth akipiga alafu na mimi nadakia. Hii kuna connection gani? Tena zingine mpaka kwenye simu unaongea na mtu anapiga miayo na wewe unaitikia. Hai, Mungu fundi huyu. Tena sometime kanaweza kwanza katoto kako kabisa kadogo. Na wewe tuachane na hayo. Lakini stress zinapunguza uwezo wa mtu kufikiri. Alafu pia zinamforce mtu afanye maamuzi ambayo sio sahihi. Zinamfanya wakati mwingine uchukie na wasiohusika. Uwezo wa kufikiri ukipotea, unaanza kuchukia hata wasiokukosea. Umewahi kuona mtu ambaye stress zimemjaa alafu zikazalisha na hasira humo ndani, akawa nani?
Anachukia kila mtu anayemuona njiani. Yaani ukimwangalia unaniangalia nini? Unaniangalia. Unamuuliza siweke kibao kwamba don't look at me. Kama hujaweka kibao tusikuangalie, si tutakuangalia tu. Mtu amechukia kabisa, yani umemwangalia, si umefanya nini? Yani anachukia. Umewahi kuona mtu anachukia mpaka chakula ambacho hakikuhusika kwenye mago? Amegombana yeye na mume wake, amekiingiza na chakula siri. Sasa chakula kimekukosa nini? Anachukia mpaka room anakorara, silali leo, nalala kwenye sofa. Stress. Yaani zinamnyang'anya godoro, zinamnyang'anya blanketi, zinamnyang'anya kitanda. Stress, analala hapo. Mbu anasema tulikuwa tunashindwa kukupata ukiwa ndani ya neti. Asante kwa kutuletea hapa. Zinanyonya huyo mtu mpaka asubuhi, afu kesho malaria. Alafu anaanza kusema shetani, magonjwa yanashinda kwangu. Lakini chanzo ni stress. Ukagoma kitanda, ukarara hapo. Kuna watu stress zimewahamisha vyumba, amehama chumba kabisa, kamwachia mume, kamwachia mke. Na wengine mko hapa mnaniangalia. Mnasema ni kweli mchungaji, sasa umejuaje? Mtu mmoja aliniambia we pastor utakuwa mchawi. Nikasema kwa nini? Akasema kwa nini unaongea vitu exactly yani kulingana na maisha ya watu? Nikamwambia kabla sijaja kuhubiri, namwambia Mungu nipe message itakayoenda kuponya mioyo ya wahitaji. Yaani Mungu asingekuleta hapa kama nisingekuwa na message yako. Mungu amekuleta kwa sababu nina message ya kwamba stress ndio zinakutesa. Paka unamuona mke wako hafai, mume wako hafai, watoto wako hafai, watoto wanaona baba hafai. Shida. Mlima wa familia. Stress ndo ambazo kama kuna kitu kinahitaji kusagwa sagwa. Amen. Kiswahili cha Kenya mnasema kusiaga. Kusiaga, kusaga. Kusiaga. Rafiki yangu anasema kusiaga. Utasikia hiyo kiwanda cha kusiaga mama nani? Kusiaga. Tanzania hawezi kuelewa. Lazima mseme kusaga. Amen. Mahindi yanasagwa. Kwa hiyo kusagwa ni kitu ambacho kinasukuliwa mpaka kinapoteza ile nani yake. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho tunapaswa kukishughulikia kwenye familia zetu ni nini? Stress. Zimetusumbua. Umepoteza wachumba, umepoteza mke mzuri, umefukuza mpaka watoto pale nyumbani. Sikuna wazazi akiwa na stress hataki kuona hata watoto. Nikikuona na kunyonga, nikikuona mimi nakuua, nikikuona sio nafanyaje? Katoto katasema hey, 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 shwa kwa shosho, shwa kwa grandma, shwa. Amekimbia baba mzazi. Hataki watoto, hataki nini? Uliwaleta duniani, hutaki kukaa nao. Alafu akili kitulia ndio unaanza kuwatafuta. We, ulienda wapi? Niko kwa shosho, rudi. Akili imetulia. Ni mbaya. Stress inaweza kufanya ukahama na kanisa. Umewahi kuona mtu anapata stress anachukia na kanisa kwamba halinisaidii? Sasa wewe huyo mchungaji mwenyewe unaitaka kumkimbia na yeye anapambana na za kwake. Amen. Umewahi kwenda polisi kutoa ripoti ya tukio la familia yako? Unasema mume wangu amenipiga. Unamkuta polisi ambaye na yeye amepiga mke. Na yeye yuko hapo kituoni anajiuliza nitarudi ije nyumbani. Maana amepiga usiku, asubuhi akaamuka akaja kazini. Hajui hata huyo mama bado yupo nyumbani au ameenda kwao. Alafu na wewe unasema polisi, my husband, amefanyaje? Amenipiga. Umemkuta naye ana stress. Utasikia wakati mwingine mnapigwa kwa sababu ya makosa yenu. Kwa sababu ya makosa yenu. Na nyinyi wanawake mna vichwa vibovu, wakati mwingine ndio unagundua nimepeleka kwa mwenye stress mwenzangu.